Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Unapodondoka mji kasoro bahari, mji kasoro bahari, yani Morogoro, sehemu ni moja tu, ni Sweet Africa Hotel.
Mzee wa data, tumeshuhudia dirisha dogo limeweza kufungwa. Simba Sports Club bado Saido jina lake lipo kwenye kikosi, anaendelea kuitumikia Simba Sports Club. Baadhi ya mashabiki walikuwa wanasema kwamba umri umemtupa mkono. Kwenye makaratasi tunatamani kuweza kufahamu huenda ni sababu zipi ambazo zinaendelea kumbakisha ndani ya Simba Sports Club kulingana na umri wake.
Unaruhusu nicheke? Maana kwanza nicheke. Au wanaosema kwamba sijui umri unaotupa mkono kwa hiyo ndo sababu aondoke, au afuatilie mpira wa miguu. Iko hivi, ndani ya timu kwa mwalimu yeyote, na hapa tunamzungumzia Abdelhak Benchikha, awezi akaacha mchezaji kwa sababu ya umri. Haipo hiyo duniani kote, hamna hicho kitu. Unachoangalia ni performance, kiwango, majukumu yanokupa kocha unayatimiza kwa kiwango kipi? Sasa uwe na miaka 18, uwe na miaka 17 Serengeti Boy, uwe na miaka 40, uwe na miaka 38, sijui 30 na ngapi, haijalishi. Isipokuwa unapopewa nafasi ya kucheza unatimiza wajibu wako. Hilo tu ndo la msingi. Kwa sababu unamjua Luka Modric yupo Real Madrid, akosi katika mechi muhimu ndani ya Real Madrid. Hata juzi juzi tu ametoka kuipiga Barcelona goli 4. Nani miongoni mwa waliocheza, si ndio? Ana miaka mingapi Luka Modric? Ni zaidi ya miaka 37. Sawa. Kuna klabu ya Al Nassr ya Saudi Arabia, klabu yenye fedha nyingi, inalipa fedha nyingi. Miongoni mwa wachezaji wake nyota ni Cristiano Ronaldo. Ronaldo kazaliwa mwaka 1985. Ana miaka mingapi sasa hivi? 38 huko, sio? Mbona anacheza? Upo. Msimu uliopita top scorer wa ligi kuu Tanzania bara alikuwa nani? Ntibazonkiza na Fiston Kalala Mayele. Ntibazonkiza amezaliwa mwezi Mei mwaka 87. Sasa hivi anakimbiza miaka 37, kwa sababu ikifika Mei mosi mwaka huu atatimiza miaka 37. Ana miaka 36. Wakati anachukua kiatu cha dhahabu msimu uliopita akiwa mfungaji bora ligi kuu Tanzania bara, kulikuwa hamna wachezaji wenye umri miaka 20 na. Kwani Chasambi hakuwepo? Kwani mfungaji bora kaibuka yeye? Chasambi aniwe radhi, nimemtaja kama mfano wachezaji nyota ambao umri wao mdogo, lakini hapa Abdul Hamisi Suleiman Sopu hajatimiza miaka 30, bwana mdogo sana, sio? Wengine wengi tu, Kibu Dennis Prosper miaka 26, bwana mdogo. Nani mwingine? Clement Mzize Januari mwaka huu ndo katimiza miaka 20. Si ndo rekodi zilizopo? Ajawa mfungaji bora. Ipo mifano mingi, mfungaji bora kama mwenye miaka 36. Kilichopo ni performance, unaonyesha nini? Sasa Saido Ntibazonkiza, umri sina haja kurudia, nimeshataja wakati na kutoa maelezo yako ya Bashraf utangulizi. Yeye wewe ndo kocha wa Simba, wewe ndo Abdelhak Benchikha, wewe ndo kocha timu yako hii ya J&R Mtita Football Club. Unampata Saido Ntibazonkiza, unamwachaje kwa mfano? Achana na umri, achana na ule upara wake unaonekana pale. Yeye ni miongoni mwa wachezaji ambao ufanisi wao, performance yao ndani ya Simba iko juu mno ukipima. Achana na maneno ya mtaani yasiyoangalia ya baadhi ya watu ambao wengine pengine ni wapinzani wa Simba, wasije wakaingiza chaka. Miongoni mwa wanaoperform vizuri mpaka sasa kwenye makaratasi inaonyesha kwamba ni pamoja na yeye. Unataka ya msimu uliopita au msimu au nikupe ya msimu huu?
Ya msimu huu.
Msimu huu hapa tunapozungumza, Simba amecheza mechi ngapi? 10, sio, katika ligi kuu Tanzania bara.
Kabisa.
Wachezaji wa safu ya ushambuliaji pale mbele, nazungumza viungo ushambuliaji na washambuliaji waliocheza dakika nyingi kuvuja jasho mno ndani ya Simba ni pamoja Saido Ntibazonkiza. Kwa sababu gani? Ameshacheza dakika 738 kati ya dakika 900 walizocheza Simba katika ligi kuu Tanzania bara mpaka sasa. Yeye anawazidi wote kwa kiwango cha uvujaji jasho pale mbele. Hakuna anayemfikia kwa dakika za kucheza uwanjani. Saido Ntibazonkiza dakika hizo 738 ndo anayeongoza. Sawa.
Baleke.
Baleke yeye of course nesi ameondoka, lakini Baleke yeye amecheza dakika 443 mpaka anaondoka ile dirisha dogo, ingawa amefunga mabao 8, ana assist 1, amepiga mashuti 19, 14 amelenga lango, lakini dakika alizocheza ni 443. Saido Ntibazonkiza dakika 738. Kwa hiyo Baleke hamfikii Saido Ntibazonkiza kwa kiwango cha uvujaji jasho ndani ya timu.
Kibu Dennis.
Kibu Dennis Prosper amecheza dakika 476. Sawa? Amfikii yeye 738, mwingine nani?
Moses Phiri.
Firi mpaka Sinai amepewa thank you.
Yes.
Firi amecheza dakika 200 tu. Saido dakika 738. Kwa hiyo kampita dakika 538 ya uvujaji jasho uwanjani.
Chama.
Chama amecheza dakika 690. Umeona? Lakini yeye amecheza dakika 738.
Onana.
Leandre Onana Esomba. Leandre Onana Esomba mpaka sasa amecheza dakika 208. Umeshaona? Kwa hiyo sasa mchezaji wa namna hii unamwachaje kwa mfano? Lakini kuwa uwanjani peke yake haitoshi. Maana mwalimu anaweza kukupendelea na kuchezesha tu afu una mpango wote. Mpaka dakika hii Saido Ntibazonkiza ndiye mchezaji wa pili ndani ya Simba kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara kwa kufanya attempt, kupiga mashuti mengi. Wa kwanza Baleke ambaye ameondoka, yeye amepiga mashuti 19. Wa pili ni Saido Ntibazonkiza amepiga mashuti 17 mpaka dakika hii. 12 amelenga lango, ana mabao 4, ana assist 1, amechangia mabao 5 katika mabao 23. Ukiweka katika asilimia hapo utakuta ni around asilimia 22, kwa sababu ukichukua mabao 5 chini weka mabao 23 waliofunga Simba, zidisha kwa 100 utapata 21.7, around asilimia 22. Hasa mchezaji anaona mwekaje nje? Hiyo haitoshi. Katika kufanya high pressing, ile kukabia juu ile kwa bana wapinzani kabla hawajamvuzisha mpira katika build up yao kuleta hatarishi kwenye lango la Simba. Kwenye kukaba juu kule, matokeo yake wanajikuta wachezaji wa mbele wanacheza faulo. Saido Ntibazonkiza hapa tunapozungumza kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara, hizi mechi 10 hizo alizocheza, hizi dakika 738 alizocheza, ameshacheza faulo 7. Faulo 7 manake anajitoa kafara, anajisacrifice kwa manufaa ya timu ili isiende kushambuliwa kwa kushtukiza. Anacheza kule kule juu, ambayo inamfanya awe ni miongoni mwa wachezaji waliocheza faulo nyingi pale mbele. Yeye Baleke amecheza faulo 6, yeye amecheza faulo 7. Lakini haya yanayokupa ni ya msimu huu hapa tunapozungumza. Mchango wa Saido Ntibazonkiza utamwachaje kirahisi? Umeshaona? Utapata wapi mwingine anayetoa nishati kubwa wa namna anayofanya yeye? Anakimbia kushoto, anakimbia kulia, anarudi nyuma. Ile tunasema work rate, ule upambanaji ule yuko juu mno. Lakini pia mzuri kwa mipira ya kutenga, hachoki, mzuri kwa kudribble, ana nseto, anakosesha amani walinzi wa timu pinzani na hivyo kufanya wengine wapate nafasi ya kuweza kufunga. Nadhani hizi sababu ndio maana benchi la ufundi la Simba chini ya mwalimu Abdelhak Benchikha wakaona waendelee kubaki naye, hawana sababu ya kumwachia bure bure. Lakini pia hata ukiangalia msimu uliopita kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara alikuwa ndio miongoni mwa top scorer katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Mabao 6 aliyafunga akiwa Geita Gold. Alipotua Simba kafunga mabao 14. Amini alipokuwa Geita Gold mabao 4, sorry, mabao 4. Alipokuwa Simba kafunga mabao 13. Jumla kafunga mabao 17. Akawa top scorer yeye pamoja na Fiston Kalala Mayele. Katika anafunga mabao lakini pia anatoa pasi za mabao. Kinara kutoa pasi za mabao alikuwa Clatous Chota Chama, pasi 14. Anayefuatia alikuwa Ntibazonkiza pasi 12, 6 akiwa Geita Gold, 6 akiwa Simba. Lakini katika ligi ya mabingwa barani Afrika yeye ndo alikuwa kinara wa kazi chafu, kwa sababu anapofanya ile high pressing kuwabana wapinzani kwenye eneo lao, yeye alicheza faulo 19, ndio kinara wa kucheza kazi chafu ndani ya Simba. Wa pili alikuwa Chama, kazi chafu 17. Watatu alikuwa Kibu Dennis Prosper, kazi chafu 14. Wa nne alikuwa Kanuti, kazi chafu 13. Watano alikuwa Mzamiru Yassin, kazi chafu 12. Saido Ntibazonkiza. Kwa nini anakuwa anakamatwa katika faulo nyingi kule mbele? Ni kwa sababu ni mpambanaji, anajitoa kafara kwa ajili ya timu. Nadhani haya yote ndio yamemfanya mwalimu Abdelhak Benchikha na benchi la ufundi kuona kana kwamba anastahili kuendelea kubaki. Hata hivyo, hivi karibuni mambo yake kidogo kama kuna baadhi ya nyakati haonekani kuwa na ubora ule, lakini ukipima mchango wake chanya ni mkubwa zaidi kuliko eneo hasi, kwa sababu yeye mwisho wa siku ni binadamu, hawezi kupatia kila siku.
Unapodondoka mji kasoro bahari, mji kasoro bahari, yani Morogoro, sehemu ni moja tu, ni Sweet Africa Hotel inayotarajiwa kufunguliwa hivi karibuni. Tunatoa huduma ya malazi, chakula na vinywaji, mandhari nzuri ya kuvutia, ulinzi na usalama ndiyo mahala pake. Utapata free wifi, breakfast, vyumba vyetu ni self contained kwa bei nafuu sana. Tuna parking ya kisasa kwa ajili ya usafiri wako.
Pia tunatoa usafiri kwa wateja wetu na ofa kabambe. Tupo Msamvu, jirani na ofisi za uhamiaji mkoa wa Morogoro. Wasiliana nasi kupitia simu namba 0719941862 au 0711904762 na 0676409257. Sweet Africa Hotel, kukuhudumia ndio fahari yetu.